Alikuwa moyoni mwake, alikuwa naomba moyoni mwake. Hata Eli akafikiria kwamba huyu Eli alikuwa ni pastor wakati huo, alikuwa ni priest. Akaona kwamba huyu mama basi amecheleweshwa, amekunywa mnazi na asubuhi. Maana akamwambia sijaelewa, sijakunywa mnazi, mimi niko sawa bado. Sasa maombi ambayo tunaangalia katika hii sehemu hii, kwa maombi kwa moyo. Unayoomba kwa moyo, itoke kwa moyo wako. Unaona kwa nini watu kanisani sasa hivi, hata makanisa hivi utaona watu wako, lakini madirisho ya roho inatendeka kwa wachache, maana wengine ni watu wa midomo midomo. Umeokoka, ameokoka, lakini matendo yake, moyo wake haiko hapo, haiko hapo. Wanaomba lakini moyo wao haiko hapo. Ana alikuwa anaomba kwa moyo. Kwa hivyo maombi ambayo yanaleta matunda kwa Bwana ni maombi ambayo unaomba kwa moyo. Kitendo ambayo inatendeka inaleta baraka kwa Bwana ni kitendo ambayo inatendeka kwa moyo. Mwambie mwenzako kwa moyo.
Kwa moyo.
Sema tena.
Kwa moyo.
Sema tena.
Kwa moyo.
Kwa hivyo heri wenye moyo safi. Matthew chapter 5 verse 8, maana hao watamuona Bwana. Ah, uone Bwana mama. Uone Bwana ndugu. Uone Bwana. KijiweTanga tutaona Bwana. Kama wewe utaona wapo kwa moyo utaona Bwana. Unapotenda matendo kwa moyo, si kwa watu. Not hebu soma Waefeso 6:6. Si watu wakuone. Wajua kanisa imejaa watu. Ah, mtu huyu anione, pasta nione, si anione. Ni kwa moyo, kwa moyo, kwa moyo. Matendo Efeso 6:6. Efeso 6:6. Wengi watendaji wa neno, si wale wanaosikiza tu. Wanaodanganya wenyewe. Bwana Yesu apewe sifa. James chapter 1 verse 22, 21, 22 mpaka 25. Wewe ni watendaji wa neno. Ukitenda neno la Mungu moja tu, utaona ushindi. Neno la Mungu moja tu mtende. Ah, utaona njia inafunguka. Malango inafunguka. Kwa hivyo uwe mtendaji wa neno. Uwe unaweza kutenda maagizo ya Bwana. Haleluya. Kwa hivyo wakaonekana si watu wa kawaida. Bwana Yesu apewe sifa. Mwangalie mwenzako, mwambie kwamba wewe si mtu wa kawaida. Yeye anajiweka katika anavaa viatu vya kawaida mpaka anashindwa. Huyu ni kawaida. Mwambie wewe si mtu wa kawaida.
Wewe si mtu wa kawaida.
Kuna Yesu ndani yako.
Kuna Yesu ndani yako.
Nguvu za Mungu iko inakaa ndani yako.
Nguvu za Mungu zinakaa ndani yako.
Urogeki. Hata kama walikuotesha nyoka, nyoka hiyo imeshakufa tayari. Haina nguvu, haina uwezo juu ya maisha yako. Pigie Bwana makofi.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa. So tunaongea maagizo katika njia la Bwana, lazima kuna kitu ambacho unafanya kwa njia moja ama nyingine. Danieli, ile simba ile imekataa kukula kwa sababu unakuwa unamtumikia Mungu wako. Unamtumikia mtu. Daniel chapter 6 verse 20. Unamtumikia Mungu wako. Je, simba haya haikuweza kumkula Danieli? Mfalme anasema hivyo. Nilisema kwa mfalme ishi milele. Mungu wangu naye utumikia. Daniel chapter 6 verse 20. Mungu wangu naye utumikia. Kwa hivyo lazima uwe unatumikia Mungu kwa njia moja ama nyingine. Kama utumikie Bwana basi unatumikia mapepo. Maana utajua wewe vile unatumikia mapepo. Kumbe ukichukua pesa yote unapeleka kwa madawa ni unatumikia tu. Maana hakuna kitu hapo. Hakuna kitu hapo. Watu wameenda sana, hutaenda sana tena kwa jina la Yesu. Huenda sana hapa kwa jina la Yesu. Hapa tunazuilia shetani na mapepo yake. Haleluya. Haleluya. Kwa sababu kanisa ya mwisho, kanisa la nini? Na ndio hii sasa. Kanisa ya mwisho wakati wa Biblia inasema kwamba kanisa itakuwa siku hiyo ambayo milima ya Bwana itakuwa juu ya milima yote. Isaya chapter 2 verse 2. Itakuwa juu ya milima vyote. Milima ya Bwana itakuwa juu ya milima vyote. Ni wewe uwe juu ya wachawi, maana wewe ndio kanisa la Bwana. Uwe juu ya waganga, uwe juu ya mizimu ya kwenu baada ya kupata pesa, uwe juu ya mashetani baada ya kufuata kuangusha angusha, uone Bwana. Wakati huu utawashinda kwa jina la Yesu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hiyo ndio tabia ya kanisa. Kanisa Paulo anasema kwamba wewe ndio kanisa la Bwana. Na Isaya 2:2 inasema kwamba itakuwa siku hiyo ambayo milima ya Bwana itakuwa juu ya milima na watu wote wanasema kwamba twende. Marko chapter Mark chapter Mika chapter 4 verse 1. Bwana Yesu apewe sifa. Twende katika mlima hiyo ili tujifundishe. Watu wataona Mungu kupitia kwako wewe katika jina la Yesu.
Amen.
Muulize mama hapa. Juzi makina nyumbani. Nasema kwamba basi ni huyo, ni huyo. Huyo wameona Mungu tayari. Wameona Mungu tayari. Na walikuwa wanapiga hiyo kanisa yenu, hiyo kanisa yenu, wameona Mungu tayari. Wataona Mungu hapo nyumbani kwako katika jina la Yesu. Haleluya. So prayer. Prayer. Sema prayer.
Prayer.
Sema tena.
Prayer.
Sema tena.
Prayer.
Sasa huyu ambaye kwamba ukifanya maagizo ya Bwana Nguvu. Unajua kwa nini watu wakuoni wingi kanisani? Kanisa haina watu wanatoka wanafukuzwa na wachawi usiku ndotoni, maana hafanyi maagizo ya Bwana. Hafanyi maagizo. Alafu ana expect kwamba baraka itakuja tu from somewhere house, from pali tu baraka itaingia. Haiwezekani, mapepo yanakupinga sana basi. Haiwezekani, haiwezekani. Kuna sehemu yako. Kuna sehemu yako. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kama utafundisha na maombi, wacha nikukumbushe sehemu yako. Kuna sehemu yako, na tusome Jeremiah chapter 6 verse 16, na tusome kwa sauti kubwa sana. Kuna sehemu yako. Usipofanya.